Ujambo na karibu mtazamaji wa Tanganyika TV, karibu sana kwa kuweza kutufuatilia kwa wingi zaidi. TV yako pendwa ambayo inachaguliwa na watu wengi na wadau wengi ambao wanatufuatilia pembeni za dunia. Leo nipo maskani kwa mzee Mayele hapa mjini Uvira, akija ili kuchakata kabisa huu mchakato ambao ulikuwa umekuja kwa ajili ya kuweza kusuluhisha mizozo kadha wa kadha ambayo ilikuwa ikipatikana hapa kwenye mji wa Uvira, ambayo ilisababisha kabisa ukame wa maendeleo ya kawaida kwa kila siku na kufanya kuwa kijiji ama jiji ambalo lilibaki na ukimya kwa muda wa siku 8 kabisa. Lakini leo tutakuwa na mengi zaidi ya kuzungumza na mzee Jemedari Mayele au kitaka kumwita Kanyama Kaloko. Utamuona hivi punde. Karibu.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Hakika ni kwa pamoja tukupashe kama nilivyokuahidi hapo awali kwamba nitakuwepo na mzee Mayele. Mzee Mayele, jambo.
Jambo sana.
Naam. Leo unapatikana Uvira na kwa sasa unafanyia kazi kwenye mlango kabisa wa Fizi ili kumpinga kabisa adui kuweza kuvamia maeneo ya Fizi, na kwa sasa unapatikana Uvira. Hii ziara yako inalenga nini hasa?
Wizara yangu utafuta na kupatikana Uvira.
Ndio.
Sie tulikuwa hapa Uvira kwa kupokea delegation ile kwenda toa Kinshasa. Ndio yenyewe nifikisha hapa. Juu mimi naikala kumlango kabisa ya Uvira na Fizi.
Ndio. Asante sana. Delegation inapatikana hapa Uvira kwa sasa na mzungumza mambo mengi, mambo mengi pengine hatuwezi kupenda kuyafahamu, lakini kilicholeta gumzo hapa ni upotefu wa usalama na watu wanaofia pengine kunaweza kukakuwa na vurugu nyingine, watu wakashindwa kulemesha tena vitu vyao. Kuna matumaini ya kwamba hiyo delegation inatuletea sasa amani ya kudumu.
Basi tunaweza sema amani hatujaielewa na hatujaiona ya kweli, kwa sababu kile kitendo kilichofanyika hapa Uvira cha ule kamanda mwenye aliyotumiwa hapa jemedare aliwahi kupingwa na raia yote ya Uvira pamoja na ya Fizi. Na hilo ndio ilileta nani kuharibisha zaidi sana watu kupotea hapa maisha yao kupoteza hapa, waraia kufanya maandamano, na ikawahi kabisa wanajeshi wenye kuwa upande ya ule kamanda wakaumize raia kabisa ile wakati ya maandamano. Na wakati delegation nafika hapa, hata raia haiaminie kama ni vya kweli. Juu delegation ilifika na ikawapatia pole, lakini hakuna kenye raia iliaminia zaidi. Ndio vile
Raia inatamani aondoke. Je, aliondoka au bado angalia?
tunaona kama vile aliondoka, kwa sababu hatujui iko wapi kwa sasa, na tunajua kama aliondoka kwa sababu hatusikie tena iko hapa Uvira.
Naam. Poleni sana kwanza tena kwa msiba ambao uliwakumba hapa, na pengine pressure ili mshtuko wa moyo uliweza kumkumba jemedari kwa kufariki. Lakini twende kwa kabisa kwa kiundani ama kusema tujuujuu, taarifa fupi kuhusu basi ni kwa nini waraia walimkataa. Unadhani ni kwa nini waraia walimkataa?
Waraia walimkataa, si waraia wameona, waraia ndio wameona, waraia wana mawazo, waraia ndio wametuzaa sisi, na waliwahi kuona kisi Goma ilikamatika, Bukavu ikakamatika, na bakawahi kusema kama yeye ndio mwenye alikamatisha Bukavu na Goma. Na wakati walipoona sura zake hapa, wakaona pia Uvira nayo pia itaanguka. Na ndio maana shabaha ya raia kabisa kutomboka ndio hiyo.
Sasa unashauri nini raia? Unaishauri nini kwa sasa, kwa sababu delegation ishafika, hata kama raia hajajarizika, wewe una jambo gani la kuambia raia?
Jambo la kuambia raia, raia itulizane, kwa sababu hali ya Kongo ni vile tu, sio mwanzo ya matatizo ya Kongo. Raia itulizane na ivumilie iliyo kawaida. Ndio naweza baambia raia vile.
Kikazi kama jemedari, na mmeshapoteza majemedari wawili, Na wewe uko jemedari katika huu mkumbo tu wa vita vya M23, wa kwanza alifariki katika vita na wa pili anafariki kwa mshtuko wa moyo. Huogopi na wewe kufa kwa sasa?
Bwana journalist, kifo ni kawaida. Mwanadamu aliumbiwa juu ya kifo. Sie wote na wenye kuuana na wenye kuuawa, sie wote ni mpaka tutakufa. Tutapita kwa njia ya kufa. Na ule mwenye ataogopa rufu kwa sababu ya kufa, ule asiye mwanajeshi. Mwanajeshi alijitolea juu ya kufa, na mimi nilijitolea juu ya kufa kwa sababu nilijitolea nitumikie inji na nitumikie raia ya inji. Na vile siwezi nikaogope rufu. Ni kawaida.
Wakikupa uongozi wa Uvira, unadhani kwamba utaweza kumudu kabisa Uvira? Kwa mfano wanasema sasa sisi delegation tunasema tunakupatia nafasi ubakie hapa kwanza kwa muda, tuangalie kipi ambacho unaweza kuboresha zaidi.
Tayari, kwa sababu sio mwanzo. Natumika kiasi cha kutosha sana Mkongo. Natumika kiasi cha kutosha tangia Songa Mbele. Naweza sema kuanzia wakati ya Mobutu mpaka Songa Mbele ya Mzee Kabila ya Nona Msisi mpaka leo niko mwanajeshi. Siwezi shindwa na kitu. Ni kawaida.
Ndio, kwa kumalizia, unashauri delegation ionyeshe mwangaza gani kwa sasa, kwa sababu nadhani mmeshakutana nao, unaishauri iboreshe namna gani?
Delegation ili ni siri yao. Siweze hata tuwaambie delegation fanye hiki, fanye hiki, fanye hiki, ama fanyizie raia hiki. Raia imeumia na hiki na mfanyizie raia hiki. Na kama bila ndani ya roho yao ni kawaida tu. Ile ni siri yao. Waliona matatizo yote ya raia na hao ni wazazi wao. Japokuwa wako Kinshasa kule, raia ndio imewazaa. Raia ndio imewalea. Na wakati wanaona raia iko nateseka vile na wanafika huko na hakuna hata kimwa kenye kitatendeka juu ya raia. Hawana wakongomani. Na raia hawajali raia yao kama ni wazazi wao.
Naam. Unawaambia nini wale waliofiwa na watoto wao wakati ule wa maandamano? Unaweza kuwapatia mkono gani?
Wale tunawapatia pole na uvumilivu tu. Ni Kongo, wavumilie, ni maisha ya Kongo.
Unaahidi raia nini toka sasa? Unaahidi raia nini? Kutakuwa mabadiliko kweli? Je, Gasita atabaki na wakimtuma tena kwa mara nyingine itakuwaje?
Mabadiliko.
Ndio tunasema yani, unawaahidi nini? Kwa sababu hapa raia anakataa Gasita, ndio shida.
Raia tumeiambia kama wasimame imara, tuko nyuma yao. Hakuna chochote chenye kitakuwa hapa kitakuwa déranger hapa Uvira na Tungai hadi mtu wa mwisho. Ila raia iwe na msimamo mmoja tu.
Tunakushukuru, asante sana. Ni hapo ndipo tunafikia mwisho wa kipindi hiki ambacho kimekuja kwa faida yako mdau wa Tanganyika TV. Tukutane wiki ijayo panapo majaliwa. Asante.
Habari za muda huu mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV. Kwa jina naitwa Suzana Mbokile, natokea kitengo cha biashara na manunuzi hapa Tanganyika TV. Nipende kuchukua fursa hii kukukaribisha hewe mfanyabiashara kutangaza biashara yako pamoja nasi. Maana katika ulimwengu huu wa sasa, media kama Tanganyika TV ndiyo mahara pekee ambapo unaweza kukuza na kuendeleza biashara yako. Haijalishi ni biashara ipi unayofanya, ina mtaji mkubwa au mdogo. Tanganyika TV inaweza kukuweka karibu na wateja wako na kukuza manunuzi ya bidhaa zako unazouza. Hebu fikiria, hata vikundi vya maendeleo tunawezaje kuendelea bila kujitangaza? Karibu utangaze nasi, hewe mfanyabiashara, mjasiriamali, mwanamuziki, wanasiasa na wengine wote, karibuni sana sana sana. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba zetu za ofisi zilizopo hapo chini. Hata kama una matangazo, Tanganyika TV tunaweza kukutengenezea kwa sababu tuna wafanyakazi na madirekta wabobezi waliobobea katika shughuli za video production na graphic design.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.